Philemon iko na huko mbele ya Titus ikielekea Hebrews. Philemon chapter 1 iko na kifungu kimoja tu. Inasoma mistari mitatu kutoka mahala pale na tutabarikiwa. Mstari wa 12 kufika mstari ule wa 15, na basi pia nitasoma mstari wa 17. I am sending him back to you, but it's as hard as losing part of myself. I like to keep him here to help me while I'm still in prison for telling the good news. By helping me here, he will be representing you. But I didn't want to do anything without asking you first. Then whatever you do for me will be what you want to do. Do not what I force you to do. Onesmus was separated from you for a short time. Maybe that happened so that you could have him back forever. Not to be just a slave, but better than a slave. Be a dear brother, that's what he is to me. And I know he will mean even more to you, both as you, slave, and as one who shares your faith in the Lord. If you accept me as your friend, then accept Onesimus back. Welcome him like you would welcome me. Bwana asifiwe. Naomba nieleze kwa kifupi the book of Philemon, kwa sababu ni kifungu ambacho kiko na mistari 25. Ninaomba wazee wawili, hatuko semina. Mchungaji alikuwa anachukua muda wake, na mimi sasa inabidi nimechukua wazee wawili. Nadhani naomba wanakarejo kuja na Mr. Ndegwa. Tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi wanapokuja. Subiri na wao nawatumia kidogo na kisha watarudi. Now, the book of Philemon, it has three characters. Iko na watu watatu muhimu. Mtu wa kwanza ni Paulo. Mtu wa pili ni Philemon. Na mtu wa tatu ni Onesimus. Niomba nikueleze vile hawa watu wanahusishwa katika kitabu hiki cha Philemon. Na ninataka unichukue, mimi ni Paulo. Na huyu ndugu hapa ni Philemon. Na huyu ndugu mwingine hapa ni Onesimus. Now the Bible says that Philemon alikuwa amemwajiri Onesimus kuwa mfanyikazi wake. Bwana asifiwe. Tuko pamoja kufika hapo? Kwa hivyo Philemon na Onesimus alikuwa mtu ama boss na mfanyikazi wake. Na Philemon alikuwa mtoto wa kiroho wa Paulo. Kwa hivyo Paulo alikuwa amemhubiria Philemon na Philemon akapokea Injili akaokoka. Kwa hivyo akawa mtoto wa kiroho wa Paulo. Bwana Yesu asifiwe. And now Onesimus akiwa mfanyikazi wa Philemon akamuibia. Onesimus akaibia Philemon. Na alipomuibia akakimbia akatoroka. Alipopelekwa gerezani, kwa sababu Paulo at the time was in prison while he's writing the book of Philemon, akapatana na Paulo kule gerezani. Kumbuka Onesimus amekimbia kutoka kwa mfanyikazi wake kwa sababu amemuibia. Akiwa kule gerezani akakutana na Paulo. Paulo akamhubiria Injili, Onesimus akaokoka. Sasa Onesimus akawa mtoto wa kiroho wa Paulo, lakini bado alikuwa amemuibia Philemon. Unanielewa kanisa? Now, the reason why Paul is writing the book of Philemon, anamwandikia Philemon hii barua akimwambia ya kwamba Paul, Onesimus alikuwa mfanyikazi wako na Bwana Yesu asifiwe. That's why Paul is writing to Philemon. Na Paulo anamwambia ya kwamba basi ninajua Onesmus kuna kitu alikuwa amechukua kutoka kwako. Basi ikiwa kuna kitu alikuwa amechukua kwako, nidai mimi, usimdai Onesmus. Bwana asifiwe. Again, Paulo anamwambia ya kwamba now Onesmus alikimbia kutoka kwako kama slave na mwizi, lakini sasa anarudi kwako kama ndugu katika Kristo, kwa sababu nimemhubiria Injili na ameokoka. Mkubali tena kama unanipenda mimi Paulo. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako na umwambie spiritual benefits of forgiveness. Na watu watamki spiritual benefits of forgiveness. Unajua kuna watu hawaongeangi mpaka ibada inaisha. Spiritual benefits of forgiveness. So, the book of Philemon inaongelea kuhusu msamaha na gharama ya msamaha. Ukumbuke ya kwamba nimekwambia Onesmus alikuwa amemwibia Philemon na sasa amehubiriwa. Sasa Onesmus na Philemon si mfanyikazi tena, ni ndugu katika Bwana. Paul is going to create a heart of forgiveness kwa Philemon ili amchukue Onesmus tena kama ndugu katika Yesu. Bwana asifiwe. Asanteni sana wazee. Mtafutie kitu kwenye Profesa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie wazee makofi. Unajua wakati mlienda na huko Juja kwa wingi, mimi nikifika hapa nilitumiwa chai bwana, sababu nimepeleka watu kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikitumiwa chai lazima niangalie pale tulienda na wao, nimewaita na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual benefits of forgiveness from what we have learned from Paul, Philemon and Onesimus. Biblical examples ya watu ambao waliweza kusameheana hata kama msamaha ulionekana kuwaweka gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msamaha ama forgiveness, it means a resentment, it's a retreat. Mtu amekukosea, mtu amekutenda uovu, unamwambia let it be that, nimekusamea. Bwana Yesu asifiwe. Na useme kama watu wengine, nimekusamea na sitawahi sahau. You forgive and you let them go. You let them go free. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama Mkristo ni lazima tuishi kama ndugu na dada katika Bwana, tusiishi kama watu ambao wajuani, kwa sababu tulikuwa katika ulimwengu wa giza, Mungu akatuleta kwa pamoja. That's why I call you my brother, I call you my sister. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Na tukiangalia mtu kama Yusufu, Joseph, ndugu zake walimkamata wakamuuza na akakuja kuwaona tena. Yusufu hakukumbuka mbaya ambao ndugu wake walimtenda, aliwasaidia walipokuwa katika hali ya shida. Tupigie Yusufu makofi mazuri. Maandiko inasema ya kwamba basi ikawa Yesu yuko katika hali ya kuhubiri neno, kukaletwa mwanamke aliyekamatwa akizini. Alipoletwa kulingana na amri ya Musa, ilikuwa mtu akipatwa katika hali hiyo agongwe kwa mawe na auawe. Maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoona wamemleta, akainamisha kichwa chini na akasema, asiye na dhambi awe wa kwanza kupiga jiwe. Wote wakaenda. Yesu akamwambia, ondoka na usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Daudi aliepuka mitego mingi ya Saulo, lakini hata baada ya Saulo kufa, Daudi bado anatafuta mtumishi katika nyumba ya Saulo ambariki. David practiced forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuongea mambo matatu. Kama Mkristo, ni kwa nini tuwe watu wenye msamaha? Ni kwa nini tuishi katika hali ya kusameheana? Kwa sababu watu wa dunia hawasameani. Na Ndiko tulikotoka. Tulitoka katika ulimwengu ambao tuliishi maisha yasiyompendeza Mungu. Na Mungu alipowafunza watumishi wake kuomba, akawaambia kwamba mnapoomba muombe hivi: Baba yetu uliye juu mbinguni, twende. Utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hivyo kusamehewa makosa yako kama kuwa na uhusiano mwema na Mungu, kama kupata breakthrough ya maombi, lazima kwamba uwe mtu wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. One, through forgiveness you get free of slavery. Mimi nakuambia ya kwamba kubeba mtu katika moyo wako ama kuwa mtu ambaye hawezi ukasamea, wewe ni mtumwa katika jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata ukikutana na mtu ni kama unataka kumwepa kwa sababu alikukosea, alikukwaza, au hutaki kusamea. When you forgive someone, you get out of free, to be free from slavery. Utakuwa unamsalimia, utakuwa unamuongelesha, mtakuwa mnatembea pamoja, mtakuwa mnaongea, but unforgiving heart is still in prison. The history says when Nelson Mandela was in prison, I once told you, Nelson Mandela alipokamatwa na akawekwa katika prison, alipofunguliwa alisimama katika mlango akasema ya kwamba I don't care, it doesn't matter what they did me to in prison, but one thing I know, I have to forgive them, because if I don't forgive them, I am free, but I will still be in prison. Bwana Yesu asifiwe. Akaelewa ya kwamba kama hatawasamea walivyopesa gerezani, hata kama ametoka gerezani, bado atakuwa mfungwa katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo you become a slave. You are just a slave. Hauongei na watu, hausalimii watu, umechukia watu. Mimi nilifungua hoteli wakati mmoja. Nilikuwa nakaa hoteli kidogo. Na kuna watu wawili walikuwa wanapita hapo, walikuwa wanafanya kibarua, wakinikopa kila asubuhi. Tuwekee maandazi na chai. Tutakuja kukulipa jioni. Tunakaa kaa, tunaambiwa utalipa hii wiki ikiisha. Na wakaenda hivyo, wakakimbia na pesa yangu, biashara yangu ikakaa kaa hivi, nikafunga. Na watu nikawachukia sana. Na niko na majina yao nimewaandika hata sasa hivi, lakini niliwasamehe. Sasa sitaenda kuwadai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilikosea kwa sababu mimi ninakanda unga moja, ninapika maandazi na wanakuja asubuhi wanakula faida yangu na wanaongezea. Sasa unapata siku mzima nimeshinda hapo bure. Na hawalipi. Na kwa sababu ya hiyo we became enemies. Wakiniona wanataka kujificha. Tukikutana kwa soko wanataka kujificha. Kama ni mkate wameenda kununua, hawataki kuibeba basi kwa sababu tukikutana unanunua mkate nimekudai, kwanza wewe utachukua hiyo mkate. Kwa hivyo we just become, I was a slave. I could not greet them. They could not greet me. Until I realized this is not good, because these people, how they took my money, how they ate my stock. I have to forgive them, because if I don't forgive them, nitakuwa mtumwa kwa sababu nitakuwa ninawabeba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa kwa kikundi kingine, nilikuwa broker wakati mmoja. Lakini si siku broker sana. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu jaribu tu. Maisha ni kujaribu jaribu. Alafu kuna kikundi kingine nilikuwa nimeingia. Na mimi sikujua. Nilikuwa nimeingia kikundi cha wazee wengine. Alafu mimi sikujua nimeingia kikundi cha wazee ambao wamegonjeka sukari. Sasa tulikuwa kwa kikao wakati mmoja. Nikasikia wazee wanaitisha chai bila sukari. Alafu mimi yangu nikaweka sukari. Kaniambia sasa wewe itabidi umetoka kwa hiki kikundi kwa sababu hiki kikundi wenye wako hapa wote ni watu wa sukari. Basi mimi nilitoka kwa sababu hailazimu nikunywe nigonjeke sukari ndio niwe na wao. Bwana Yesu asifiwe. Na nikisikia wamenichokesha sana, wamenikosea sana, nikaacha na pesa yangu huko. But again, I still forgave them. Bwana Yesu asifiwe. One secret to come out, to come free, to come out of slavery, you have to leave all those who hurted you. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uachilie wote waliokukosea ili utembee huru. Useme sikuongeleshani kwa sababu baba yangu hakuwa anakuongelesha. Sisi huku kwetu tulipata watu wanachukiana. Achilia watu, tembea huru kama Mkristo. Sisi ni watu wa kusamehea. Sisi ni watu wa forgiveness. To grow Hali ya utumwa siku ya leo. Salimia mtu mwambie nimekuachilia. Na mtu aweze mwambie mtu nimekuachilia. Mwambie nimekuachilia. Sitaki kuishi katika utumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Number two, forgiveness connects us more deeply with God. Tumeimba, tumesoma, tumerecite our Lord's Prayer. Biblia inasema na Mungu akiwafunza, Yesu akiwafunza wanafunzi wake jinsi ya kuomba, akawaambia ya kwamba na jinsi tunavyowasamea ambao walitukosea. Unajua hata wakati mmoja Biblia inasema ya kwamba yani kama unakuja kanisani kuomba na ukumbuke ya kwamba kuna ndugu yako mahali fulani mmekosana na umekuja hapo umenuna, kwanza rudi mkaagree na huyo ndio upate breakthrough ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua usipokuwa na wepesi katika moyo wako, unapokuwa uko tu katika hali ya mbele za Mungu, lakini wewe umekasirika, wewe hutaki kuona watu, wewe hauna breakthrough ya maombi. More deeply connected to God will depend on how you present yourself before the Lord. Jambo moja ya kujipresent mbele za Mungu ni kuwasamehe waliokukosea. Bwana Yesu asifiwe. Ili maombi yako ifike, ili maombi yako imguse Mungu, kwa sababu usipowasamehe, unapowabeba watu, maombi yako haiwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. By forgiveness you are connected deeply with God. Unapata ya kwamba kwa sababu nani, Onesmus alipotoka kwa Philemon alikuwa mtumwa, lakini Philemon anamwambia Paulo, anamwambia Philemon, sasa Onesmus si mtumwa, ni ndugu katika Kristo. Sisi wote ni wandugu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie wewe ni ndugu, wewe ni dada katika Mungu. Na mtu amekasirikia mwingine hawezi akamsalimia. Salimia mtu mwambie wewe ni ndugu na dada katika Yesu. That's why it is worshiping God. We have to worship the Lord. If we sing it to God, I have to jump because I don't care. Mimi sijakukosea, wewe hujanikosea, na kama umenikosea, mimi nitakuja nikwambie ya kwamba ninajua tulikosana. Sitakwambia ninajua nilikosea, ninajua tulikosana, lakini kama mimi nilikuudhi, naomba unisamehe. Wewe utakwenda ukijipiga kifua ukisema wewe ni mshindi, huyu ameangu mbele zangu, lakini mimi nitakuwa nimetoa hiyo mzigo, sitakuwa katika hali ya utumwa. Na ninapoenda mbele za Mungu, maombi yangu itakuwa ikifika, kwa sababu mimi sina grudge na mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako tena, mwambie nimekuachilia. Mwambie kasi nimekuachilia. Siku hizi ni kasi. Kwa hivyo, for one, forgiveness takes you out of slavery. Wewe si mtumwa wa mtu tena. Wewe utaingia kwako kama wewe ni mtumwa. Unajua hata usiposamea mke wako utakuwa mkikani kama kuna mmoja anataka kukimbia. Hata ukikalia kiti unakaa ni kama unataka kukimbia. Forgive them and let it go. Bwana Yesu asifiwe. Leave them. Mwambie nimekusamea. Hii familia tumeitoa mbali. I forgive you and things go the same. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wananiambia mchungaji, wewe hujajua kilichoko katika ndoa. Kuna shida, Mungu atanisaidia sababu hapo ndipo ninapoelekea. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, be imitators in the book of Ephesians. Be imitators of God, therefore as dearly loved children. Yaani Mungu anatuelekeza ya kwamba tuige mfano wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliwasamehe walipoletwa kwake ukiwa mpango wa kuwaua, Yesu alisema waachiliwe. Walipoletwa kwake ukiwa mpango wa kuangamiza, Yesu bado aliwasamehe. Wapendwa wa Kristo, tukumbuke mahali ambapo Mungu alituchukua. Mimi nilikuwa mbroka, nilikuwa mtu wa kupotea na mtu wa kudanganya watu na mtu wa kunyakua mali ya watu. Mungu akanichukua akaniambia, hii sio kazi ambayo nilikuitia. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa katika kazi ambazo hazimpendezi Mungu, katika mambo ambayo ni ya dunia, lakini Mungu kwa upendo akakubali kuwa mwenye dhambi hivyo, akakuchukua akakwambia, bado ninakupenda wewe. Be imitator of God, because by forgiveness you become connected deeply with God. Bwana Yesu asifiwe. And number three, by forgiving you foster your spiritual growth. Bwana Yesu asifiwe. Once you become more connected with God, wakati uhusiano wako na Mungu ni mwema, wewe unaweza kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. And once you are able to pray, you are able to grow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo hauna shida na mtu yeyote, wakati ambapo uko free, wakati ambapo wewe unapokosewa na mtu unamsamea, connection yako na Mungu ina grow deep. Na connection yako na Mungu inapo grow deep, wewe unainuka kiroho. Mtu ambaye ameinuka kiroho ni mtu ambaye atakuwa mtu wa kitofauti sana. Ni Mkristo atajua huyu ni ndugu, huyu ni dada katika Bwana. Hata kama amenikosea, ninajua Mungu alinisamea kosa ambalo nisingeliweza. Bwana Yesu asifiwe. Unamsamea. Ni mtu ambaye anajua hii dunia nitapatana na watu wengi. Ni mtu ambaye ako na ujasiri wa kusema jambo moja, ninajua ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na lazima nionyeshe utofauti katika dunia hii ambayo haina tofauti. Bwana Yesu asifiwe. By forgiving you grow spiritually. Wapendwa na Wakristo wenzangu, kuna viwango vingine hatutawahi fika kama hatutaishi kuwa watu wa kusameheana. Bwana asifiwe. Kuna mahali unatazamia kufika, kuna kiwango unatazamia kufika kama mchungaji. Wakati mwingine niliota katika kanisa ili tukifanya service ya Kiingereza asubuhi, hicho kiwango tunaweza kufika. Bwana asifiwe. Lakini kuna viwango vingine hatutaweza kufika kama kanisa ikiwa basi hatuna kusameheana ndani yetu. Paulo akamwandikia Filemoni akamwambia ya kwamba mimi ni mfungwa, mimi niko korokoroni, nimepatana na Onesimo katika hali ya utumwa, nimemhubiria akaokoka, sasa ninamtuma kwako, ninamtuma kama ndugu katika Kristo, si mtumwa tena, mkubali, ni ndugu yako, mimi ndio nilikuhubiria ukaokoka. Hii injili mimi nilikupea, mimi nimepea Onesimo. Sasa mkawe na uwiano, mkasameheana na mkarudiana kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa wa Mungu, ninajua mambo ni mengi ya kutukwaza katika dunia hii. Oneshana utofauti wa kusimama na kusema nimekusamea. Bwana Yesu asifiwe. Utamsamea mara ngapi ndugu yako anapokosea? Mwimbaji akasema nitamsamea 7 mara 70. Hayahesabiki, mimi sitachoka kubeba msamaha, kwa sababu mimi kwa jinsi nilivyo iligharimu Mungu kunisamea, ndiyo kunifanya mwana katika ufalme wake, ndiyo kunifanya mtumishi katika huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa Mungu, siku ya leo Mungu anaongea nasi jinsi ya kukua kiroho, the benefits of forgiving, spiritual benefits of forgiving. Unaposamea mtu, ni nini kinafanyika katika maisha yako? Kwa sababu kusamea mtu si hasara. Unapomsamea mtu, jambo la kwanza, unatoka katika hali ya utumwa, wewe unakuwa free, unakuwa free kuomba, unakuwa free kwenda mbele za Mungu. Na unapokuwa free kwenda mbele za Mungu, jambo ambalo linatendeka, uhusiano wako na Mungu unakaribiana, you are connected more deeply with God. Unaweza kumuita Baba, mimi ni mtoto wako, nimekuja mbele zako, mimi nimewasamea walionikosea, jinsi ambavyo ninaomba na wewe unisamehe. Na jambo la mwisho, utaweza kukua kiroho kama wewe ni mtu ambaye una msamaha ndani yako. How I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu atupe mioyo yenye msamaha. Simama tu.